Picha yetu safi kabisa inaanzia kwenye stand ya daladala hapa. Hawa unaowaona ndio madereva wa hizi gari hapa. Huyu mama anaitwa Mama Yvonne. Sasa amefika hapa akiwa na mzigo wake, akaulizia kwanza gari gani inaenda, akaona haieleweki kabisa. Binti yangu mama, huyu bidada hapa anaitwa Peace, amezoea kuishi maisha ya kisela kinoma naambiwa. Naomba unipeleke nyumbani, utanipa 5,000 tu mama. Mama alishtuka kinoma kuambiwa hivyo. Hiyo ni nyingi sana mwanangu, uchumi umepanda mama. Kisha bidada akampunguzia mama bei, basi fanye 4,000 mama, twende. Kisha akabeba mzigo wa mama na kupeleka kwenye gari. Karibu kwenye sinema safi kabisa mtu wangu, linaitwa Trenches Kid. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Sasa walipofika hapa, Mama Yvonne akawahi mzigo wake msobe msobe, anataka kuingia ndani, unaambiwa mama, samahani, umesahau kitu. Sijasahau chochote mwanangu, njoo kesho uchukue pesa yako nakwambia. Mama usinitanie, sikiliza mwanangu, wameniibia pochi yangu sokoni, kwa hiyo njoo kesho uchukue pesa yako. Mama sihitaji matatizo, naomba unipe pesa yangu nisepe. Mama akaendelea kumpiga Kiswahili bibie, lakini ni kama kakoleza moto kwa Peace. Naitaka pesa yangu. Akamkunja pale. Ghafla akatokea huyu mchizi hapa. Huyu anaitwa Joseph. Kimetokea nini hapa? Peace ikabidi aeleze namna ambavyo ilivyokuwa. Amekuja pale na mizigo yake, akanikodisha nimlete hadi huku, lakini kwenye kulipa ananipa Kiswahili tu. Bibie aliuwasha sana moto naambiwa pale. Kwani unamdai kiasi gani hadi umpige hivi? Ni 4,000 tu. Wewe si msamaria mwema? Basi mlipie hiyo pesa. Mwisho Joseph akaamua kutoa pesa yake na kumlipa Peace. Siku nyingine ukiniona mtaani wala usinisalimie kabisa, ukinisalimia tu ni tatizo hilo. Kisha akajichenga zake. Kuna mtu atakufundisha somo wewe kwenye hiki kijiji. Mama alifoka sana unaambiwa. Baada ya ile vurugu, mama ameketi zake nje anajiongelesha mwenyewe tu. Ghafla akaingia binti yake hapa. Huyu anaitwa Yvonne. Mama vipi, mbona sura yako iko hivyo? Si yule binti kichaa? Peace leo amenivuruga kinoma nikwambie. Kama singekuja Joseph basi mama yako angeniua yule. Mama, Peace amekupiga. Mashetani ya Yvonne akampanda kinoma unaambiwa. Akaenda kulipa kisasi cha mama yake kwa Peace. Joseph akiwa zake barabarani anakutana na Yvonne hapa. Kwa hiyo Joseph, umemruhusu Peace ampige mama yangu na ukamruhusu pia kupiga na wewe? Peace anipige mimi? Nimelogwa. Nitamfundisha somo yule nakwambia. Ngoja subiri. Kwa sababu ya mama yako naenda kupigana na Peace, atakuumiza yule. Mchizi alimsihi sana aachane na habari za kwenda kupigana na Peace, lakini bibie hakusikia kabisa. Atakuumiza yule, atakuumiza nakwambia. Utasikia taarifa tu, we subiri. Mwisho bibie akajichenga. Yvonne amekuja hadi nyumbani kwa Peace kwa hasira kinomo naambiwa. Peace, njoo hapa nje nikuonyeshe. Nani huyo mbwa kichaa anayepiga kelele kwenye nyumba ya watu kama hivi? We ndiyo mbwa kichaa, unawezaje kumpiga mama yangu? Sijampiga mimi, kama ningempiga angekufa yule. Mwongo mkubwa wewe. Peace akaendelea kujitetea kuwa hajampiga mama yake, ila anataka kujichenga tu. Akavutwa shati unaambiwa, akamwosha makofi kwanza ili akili mkae sawa. Mtu kavurugwa na maisha, uone umletea ngonjera zako. Wasamaria wema wakaingia pale. Nini kimetokea? Amenipiga ya jicho. Sijamgusa mimi. Hujamgusa na kashika jicho. Kama ningemgusa angekufa huyu. Wasamaria wakamtuliza na kumondoa pale Yvonne. Wakati anarudishwa nyumbani akakutana tena na Joseph. Kuna nini? Angalia jicho lake. Si ulisema unaenda kumsambaratisha? Vipi tena? Hebu niachieni na nyie. Nilikuonya lakini. Mchizi alicheka kinomu naambiwa. Joseph amekuja moja kwa moja hadi nyumbani kwa Peace huku. Umemfanya nini Yvonne? Kwa sababu ya Yvonne umekuja kupigana na mimi? Usiongee hivyo. Huyo ni dada yangu mimi. Kwa hiyo akiwa dada yako amekuja kuniletea fujo, nikamgusa kidogo tu kama hivi, akawa kipofu. Bibi alikuwa anaongea kwa dharau kinomu naambiwa. Mchizi alifoka sana unaambiwa, lakini Yvonne yeye wala hakujali kitu. Kwa hiyo ulitaka wanipige ili ufurahi? Mimi hawaniwezi wale. Hata hivyo mimi sipendi amani, napenda vita yani. Haya subiri, haujapika chochote humo ndani, nina nenge kinoma yani. Yvonne hajapika kwani? Kuja kote hapa hawajakulipa hata hela ya kula kumbe. Ukipita hapa nitakuondoa jicho nakwambia. Mchizi akaachwa solemba. Huyu mzee hapa ndiye mmiliki wa hii gari ambayo anaiendesha Peace. Huyu mzee ana tabia ya kuja kudai pesa muda wote ule ambao anajisikia yeye. Unajua leo ni Jumanne, nilikulipa pesa yako mara ya mwisho Ijumaa iliyopita tu. Bado nina siku kama tatu hivi zimebaki. Tumeingia wiki nyingine, au hauna mpango wa kunilipa wiki hii? Peace alimlalamikia sana mzee kuwa hana utaratibu mzuri, kwani akikosa pesa tu muda wote anakuja kudai. Mzee wala hakuelewa kitu naambiwa, alikuwa anadai chake tu. Basi kalete funguo za gari yangu. Mwisho Peace ikabidi ampe pesa mzee. Akahesabu lakini akaona kama haitoshi hivi, ongeza hapa, akairudisha ili apewe iliyotimia. Mwisho Peace akamwongezea mzee pesa yake. Mzee alifoka sana pale nje unaambiwa. Mwisho akajichenga zake. Usiku wa leo Peace ameletwa mbele ya wazee. Tatizo kubwa ni kuwa amekuwa akisababisha matatizo makubwa hapa kijijini, na kesi kubwa ni kuwa amempiga mama yake Yvonne pamoja na Yvonne mwenyewe. Peace alikuwa anaongea kisela tu muda wote unaambiwa, akaishia kujitetea tu kuwa hakuwapiga bali aliwagusa tu. Kama ningewapiga basi hao wote wangekufa. Mimi nilikuwa nadai pesa yangu tu kwa mama yake, akaniletea mieyusho nikamfokea tu. Yvonne naye akaja nyumbani, hata sikumpiga, nikamgusa tu kama hivi, akawa kipofu yani. Nyamaza, upo peke yako kwenye hiki kijiji. Wazee muulizeni huyo, angalieni amenipiga jicho langu jamani. Ulipita kwenye njia yangu, yeyote atakayepita lazima atapokea tu. Wote walishangaa pale unaambiwa. Mwisho wazee wakamwambia kuwa hii Iwe mara ya mwisho, wasisikie tena kesi zake za kupigana. Tukisikia tena tutakufundisha kama mtoto. Najiuliza sijui kwa nini jina lako ni Amani wakati unapigana vita. Leo kumekucha, Peace anamwomba Mungu wake amwepushie na matatizo kwa siku ya leo ili asigombane na wanakijiji pale, na akaomba leo apewe wateja wastaarabu. Kisha akachukua pesa yake kiasi kwenye akiba ambayo alikuwa anajiwekea, kisha kasepa. Bibie amekuja kwenye ndinga yake hapa, muda wote anaimba ngoma za injili tu za Mpokiminga. Aliimba sana na mbiwa huku akisafisha safisha ndinga yake. Alipomaliza kusafisha akapulizia na mafuta ya upako na mbiwa ili leo asikutane na balaa kabisa. Bibie akiwa ameketi hapa, akaja huyu mteja hapa. Huyu mchizi anaitwa Williams, alikuwa na haraka kidogo. Alipoona gari zimejaa akaja kumwomba Peace ampakize kwa kuikodisha kuelekea Olaijasha. Peace akamtajia kama 15,000 hivi. Mchizi akakubaliana nayo. Peace hakuamini kabisa, unaambiwa mchizi ni injinia huyu. Sasa alikuwa na wai zake sehemu hivi, muda wote bibie anaifurahia tu ile pesa ambayo ameambiwa na mchizi. Mchizi anaendelea kuweka vitu vyake sawa ndani ya gari. Mwisho wakawa wamefika. Naomba pesa yangu. Jamaa alijisachi sana, unaambiwa. Simu yangu, simu yangu iko wapi? Akaenda kuangalia kwenye gari, hakuiona, wala wallet yake pia hakuiona, kashadondosha tayari. Mimi sielewi chochote, naomba pesa yangu nakwambia. Simu yangu na wallet yangu zimepotea, sihitaji matatizo na wewe. Jamaa alijitetea sana unaambiwa, lakini bidada hakuelewa kabisa. Unajua thamani ya simu yangu? Simu yako kitu gani? Nipe pesa yangu nakwambia. Mzozo ulipozidi, Peace akamwosha ngumi ya uso naambiwa. Mwamba kaenda chini. Amka we mpuuzi, hata sijakugusa yani. Utanilipa pesa yangu hata kama ukizimia mara 42. Ghafla akaingia Ivoni hapa. Huyo ni nani? Amefanya nini hapa? Joseph naye akaingia. Umeua wewe. Watu wakaanza kujaa pale unaambiwa. Ameua huyu, ameua. Raia wamevurugwa kinomo unaambiwa, wakafuata kundi la matairi ili wamchobe Peace. Vurugu likawa kubwa unaambiwa mtu wangu. Ghafla Joseph akawaambia kuwa jamaa bado anapumua, kama vipi wamwahishe hospitali tu. Ikabidi wamwache Peace amwendeshe mgonjwa hadi hospitali. Wakambeba mchizi na kumweka kwenye gari, na Peace akaendesha gari hadi hospitali. Watu wote wakawa wanamlaumu Peace tu, lakini bibie licha ya ubabe wake wote leo amekuwa mpole kinomo naambiwa. Mara nesi akaingia. Kuna chochote? Daktari anawaita, nendeni mkamwangalie. Dokta, vipi hali yake? Bado hajitambui huyu na amepata majeraha kwenye kisogo. Wote wakashtuka kinomo naambiwa. Huyu ndiye amembamiza chini mwenzake, ndio umefanya hivi? Hapana, nimemgusa kidogo tu, yeye akadondoka chini. Atakuwa sawa? Ndiyo, atakuwa sawa, lakini hatujui nini ambacho kitatokea baada ya kuwa sawa. Huyu ni dereva mtata sana, dereva ambaye anawapiga abiria wake wote yani. Mmoja wenu anapaswa kuwa karibu na mgonjwa na pia anatakiwa karipie gharama za matibabu. Usijali dokta, huyu amekosea, atasafisha makosa yake, atabaki hapa na atalipa gharama zote za matibabu. Sawa, ngoja niende nikalete pesa sasa. Unaenda wapi? Nikikimbia si mnapajua ninapoishi. Mwisho akasepa bibie. Bibie amefika nyumbani akawa anamlilia Mungu wake tu, amemkosea nini kwani? Kwa nini pesa zake zote ambazo amezitunza zinaenda kumlipia bili mtu ambaye hamjui kabisa? Bibie alilia sana mbele za Mungu naambiwa. Bibie amekuja kumwangalia mgonjwa wake huko hospitali. Mawazo ni mengi kinoma kwa bibie. Mwisho mchizi akawa amezinduka, akawa anashangaa tu, kwa nini unalia? Bibie alishtuka kinomo naambiwa, akamuita daktari. Dokta, dokta, amezinduka, njoo muone. Ile daktari ameingia tu na mzee wa kijiji akaingia pia. Pisi akashangaa kinoma, umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kumuona mtu ambaye ulitaka kumuua. Mchizi akashtuka kinoma, maumivu yakawa bado yanaendelea kwa mwana. Nini kinaendelea hapa? Haukumbuki? Mchizi kumbukumbu zimempotea kabisa, akahisi pengine Peace ni mke wake hivi, lakini dokta akamsia tulie kwanza. Akaulizwa jina lake ni nani, nalo pia akawa halikumbuki kabisa. Mchizi akaona isiwe kesi, ngoja nilale tena, pengine hii ni ndoto, ili nikiamka nitakuwa na kumbukumbu ya jina langu. Ikabidi mzee aulize tatizo ni nini. Dokta akamwambia kuwa ana tatizo la kupoteza kumbukumbu ambalo limempata baada ya ile ajali. Mchizi alilalamika sana unaambiwa. Dokta akaeleza tatizo hilo linasababishwa na nini. Pisi alimlalamikia sana dokta, kwa nini hakumbuki hata jina lake sasa? Pisi ikabidi amuulize kwa hasira mchizi, lakini hakuna ambacho alikuwa na kikumbuku naambiwa. Wewe Pisi, hata kwenye hii hali unataka kumuua tena? Daktari ikabidi awatulize kwanza. Bibi ikabidi amlete mchizi nyumbani kwake tu, lakini muda wote mchizi alikuwa na uoga ndani yake. Unaogopa nini sasa? Najaribu kujihami, maana nimesikia wanasema kuwa ulinipiga hadi nikazimia. Afadhali hata hicho umekikumbuka. Pisi akaenda kumtolea mchizi vitu vyake kwenye gari, vyote vile alikuwa havikumbuki kabisa. Mbona michoro ya majengo? Kwa hiyo umekumbuka? Bibie alilalamika sana, pengine mchizi anajifanyisha tu. Mchizi ikabidi amuulize bibie kama alimweleza wapi anaenda, lakini bibie akamjibu tu kuwa hakumwambia chochote na alikuwa bize na makaratasi yake. Bibie amemleta mchizi hadi chumbani kwako naambiwa, akamwelekeza mchizi atandike chini na atalala hapo na sio kitandani kwake. Kwa hiyo unataka nilale chini? Hapana, lala kwenye kichwa changu. Kitanda ni kikubwa hiki, tunaweza kulala wawili hapa. Unataka kulala kwenye godoro langu? Njoo ulale uone kama utaamka wewe. Nitakufukuza ukalale nje. Nataka kuoga. Bafu liko wapi? Akaonyeshwa kwenye pua. Pale ndani palikuwa ni vurugu tupu naambiwa. Baada Baada ya muda Peace akarudi na msosi, akampakulia mchizi vijiko 6 tu kwenye sahani yake. Mchizi akashangaa sana kupewa chakula kidogo vile. Bibi akamwambia kuwa kula hicho chakula, ukimaliza tu ujazilishie na maji ulale. Lakini mwana hakuelewa kabisa, akagoma kukila. Bibie hakulemba mwandiko, akakichukua na kukipiga mwenyewe. Nina njaa, nataka kula, na hapa nikikupiga utazimia tena. Nimesema sitaki kukupiga, usinilazimishe, ni bora nizimie, hata hii kumbukumbu niipoteze pia. Mchizi akachukua kijiko chake na kuanza kula kwenye sahani ya bibie. Bibie alimkazia macho kinoma mchizi unaambiwa, lakini mchizi hakujali chochote unaambiwa, akaendelea kupiga upunga tu unaambiwa. Mwisho mchizi akajilaza zake chini, wakati bibie anapiga zake mahesabu pale kitandani. Usiku ulikuwa mrefu kinoma unaambiwa. Pisi yuko zake kazini kama kawaida, anahamasisha wateja waingie kwenye ndinga yake. Wakati anaendelea kuwaita watu, akaingia Yvonne. Nyie watu hamjasikia, huyu mtu alimbeba mtu kwenye gari yake, kidogo tu amuue kwa kumpiga na ngumi. Ninavyoongea hapa, huyo mtu amepoteza kumbukumbu zake kabisa. Pisi alimaindi kinomo naambiwa, lakini Yvonne hakujali kitu, akaendelea kugonga msumari kwenye roho unaambiwa. Wateja wote wakasepa. Pisi alimaindi kinoma yani, ikabidi Joseph amuondoe pale Yvonne. Upande wa pili huku kwenye hii nyumba, mfanyakazi wa ndani anaenda kumfungulia mtu ambaye alikuwa anagonga. Huyu mchizi hapa anaingia, anaitwa Kola, amekuja kumuulizia Williams, lakini akaambiwa kuwa amesafiri, lakini alitakiwa au amerudi ujue. Hajarudi. Kwa nini usimpigie simu? Nimejaribu lakini simu yake haipatikani kabisa. Kila mmoja akawa haelewi, kwani sio kawaida ya mchizi kuzima simu yake. Ikabidi ampigie mama yake Williams. Mama akawa anamuulizia mwanaye yuko wapi. Mchizi naye akamwambia kuwa hajui William alipo, ndio maana amempigia simu. Mama na mchizi wakawa wamepagawa kinomo na mbiwa. Upande wa mchizi huku leo ametembelewa na wazee hapa. Mchizi kabidi akawatafutie kiti, lakini muda wote huo wazee wakawa wanamsifia kinoma mchizi. Wazee wakataka kujua kama mchizi anakumbuka chochote. Mchizi akakazia tu kuwa hakumbuki chochote yani, na pengine ndugu zake wanamtafuta huko alipo. Wazee ikabidi waulize kama ana wazazi, lakini mchizi hakumbuki chochote yani. Hili sasa ni tatizo. Yule binti Peace amekuwa mtu wa matukio tu tangu ampoteze mama yake, akazidi zaidi baada ya baba yake kufariki. Wazazi wake walikufaje? Ghafla Peace akaingia. Wazee wakamwambia Peace kuwa wamekuja kumwangalia namna ambavyo anamtibia mchizi. Umekula chochote tangu asubuhi? Mchizi akajingatangata tu pale. Ndio nimemwelekeza akaninunulie hicho. Nahitaji kuongea na nyinyi. Ongea tu, ni maongezi private haya. Hakuna private hapa, sema hapa hapa. Bibie akawaambia kuwa hawezi kuendelea kumhudumia mchizi tena. Wazee wakamwambia aende wapi sasa? Si umempiga mwenyewe, na ikitokea ukampiga mwingine tena tutamleta hapa hapo muhudumie. Bibie alijitetea sana unaambiwa, lakini wazee wakaendelea kukazia tu, hatoki mtu hapa, akishindwa kukuhudumia tuambie sisi. Mwisho wazee wakajichenga. Wewe ndio umewaita? Hapana, walikuja kunisalimia tu. Mwisho bidada akatoa silesi mbili za mkate na kumpatia mchizi, kisha akajichenga. Mchizi akabaki analalamika tu naambiwa, sasa zilizobaki na kula nani? Upande wa pili huku wanaendelea kujiuliza wapi mchizi yupo. Alikataa kuniambia wapi anaenda, hakutaka kabisa yani, hivyo sijui yuko wapi. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Mwanangu alikuwa ananipigia kila siku, sasa siku 5 zimepita hajanipigia kabisa. Mchizi akamwambia kuwa amemtafuta hadi ofisini kwao lakini hajafanikiwa kumpata. Ikabidi watoe wazo la kushirikisha jeshi la polisi sasa. Joseph leo anapiga soga hapa na Williams. Mara ghafla akaingia Peace. Umefuata nini hapa? Nimekuja kukuona tu. Kwa hiyo sasa hivi unanifuata hadi nyumbani sio? Si ukamwone dada yako huko? Mchizi akaingilia ugomvi pale. Jali mambo yako, kama huna cha kufanya kumbuka jina lako mpuuzi wewe. Mchizi akabaki haelewi pale, kisha Joseph akasepa zake. Mzee amekuja tena kudai pesa yake kabla ya siku ambayo walikubaliana na Peace. Mzee akijisikia hana pesa tu huwa anakuja kudai pesa yake. Wakati mabishano yanaendelea, William alikuwa zake pembeni tu na check. Mzee akamwambia kuwa pesa unayo benki, fanya muamala hapo, mimi ni sepe au nipe funguo yangu. Mwisho bibie akamfanyia muamala mzee. Ile hali haikumpendeza kabisa Williams. Leo wahuni wapo zao hapa stendi, wana vibe kinomu na mbiwa. Ghafla akaingia Peace. Niliwaambia nini kuhusu kufanya biashara hapa na haya makelele yenu? Hii nchi ni huru bana, tunaruhusiwa kufanya chochote ambacho tunajisikia bila kuvunja sheria za nchi. Mzee alijichetua sana unaambiwa. Kwani wewe unajikuta nani? Njoo nipige uone, nikikupiga utakufa wewe. Peace akaenda kuchukua chupa akarudi na kuipasua kisha akaufuata. Kila mmoja alitimua mbio pale unaambiwa. Bibie alifoka sana pale unaambiwa. Baada ya wahuni kusambaratika, mwisho akaenda kukapiga teke hata kale kaderi. Hakuna mtu atakuja kufanya biashara hapa. Bibie anajiamini kishenzi yani. Leo bibie wateja hawapo kabisa, mawazo ni mengi kinomu naambiwa. Mara ghafla akaingia Yvonne. Alipomuona tu akashuka na kumfuata unaambiwa. Ana hasira naye kinoma yani. Akakashika na kukarudisha nyuma. Alikatembezea kichapo kinomo naambiwa. Hasira za kipindi kile ambacho alimpotezea wateja akazimalizia zote hapa. Akaongeza na hasira za kukaa na njaa. Alipigika kinoma Yvonne naambiwa. Mwisho akapata upenyo wa kuchomoka. Alikimbia kinoma yani. Mama William mawazo ni mengi kinomo naambiwa. Mwanaye hadi hivi sasa hajui yuko wapi. Akamuita mfanyakazi wake ili afungue mlango. Aliyekuwa anaingia ni askari.
Ameleta taarifa kuwa wametafuta kila mahali haujampata kabisa, lakini hakuna ambaye anajua yuko wapi mchizi. Habari hizi zilimchanganya sana mama. Afisa akamwambia kuwa labda atakuwa ametekwa huyu, sasa wanataka nini hao? Lakini afisa hakuwa na majibu stahiki. Mama alifoka sana naambiwa. Mwisho afisa akamwambia bado anapambania hilo. Mwisho afisa kasepa zake. Mawazo ni mengi kinoma kwa mama. Leo mchizi amekaa zake hapa nje, njaa ni kali kinoma naambiwa. Ghafla Pisi akaingia. Vipi, umenunua chochote chakula? Alimwangalia kwa hasira kinoma naambiwa. Umekumbuka chakula lakini haukumbuki jina lako, sio? Bibi akatafuta kitu kizito naambiwa. Mwisho akaibuka na chupa na kumfuata mchizi. Haukumbuki jina lako, unakumbuka chakula tu. Kumbuka jina lako nakwambia. Sawa, sina njaa, sina njaa, nimeshiba mimi. Bibi alikuwa na hasira kinoma, alilia sana unaambiwa. Bibi akiwa ameketi zake nje, mchizi akaingia, ila anataka kukaa tu. Bibi akamuuliza, umekumbuka jina lako? Mshikaji alishtuka kinoma. Nauliza tena, wewe ni nani na umetokea wapi? Bibi alimweleza mchizi matatizo ambayo anakutana nayo kwa uchungu kinoma naambiwa. Mwisho bibie akamwomba mchizi akumbuke jina lake tu, maana hataki tena haya matatizo. Mchizi akamuomba msamaha na kumwambia kuwa anajaribu lakini anashindwa. Bibie alilia kinoma yani. Mchizi akamwambia bibie kuwa wanapaswa waende pamoja kwa wazee ili awaambie kuwa anahitaji kuondoka. Bibie alishtuka sana yani, akanyanyuka na kumwambia waende muda huu. Sasa wamefika huku kwa wazee. Kijana, hauwezi kuondoka, kama angekuua huyu, kwani amekufa? Nyamaza, nafikiria mimi ni vyema kuondoka tu, kama ukiondoka hatapata uhuru huyu, zaidi ataenda jela tu. Mwisho akamfukuza bibie na William akasepa pia. Amerudi nyumbani analalamika kwa nini wanamchukia vile. Unataka kukimbia? Siwezi kukimbia nyumba yangu kwa sababu ya mtu tu. Najua hujapenda mimi na wewe kuishi hapa, lakini naomba tuwe na amani tu. Leo kumekucha, Pisi ameamka na vibe la kazi unaambiwa, ila amefungua mlango wa gari tu, William naye akaingia. Naenda na wewe leo. Unaenda na mimi wapi? Nimekuwa humu ndani kwa muda sasa, nimechoka kukaa humu, nataka nikakusaidie. Unisaidie nini? Kuwaita watu, niko vizuri kwenye hilo eneo. Bibie akagoma kinoma yani, lakini mchizi akalazimisha tu. Masela wakiwa kijiweni, ghafla Pisi akaingia. Salamu za hapa na pale zikatembea mtu wangu. Mwisho Pisi akamtambulisha mchizi kuwa huyu ndiye kondakta wake rasmi. Mwana akapiga debe kinoma pale unaambiwa. Kila mtu alikuwa anamshangaa tu. Abiria wakawa wanajaa kinoma unaambiwa. Mwisho ikabidi waisukume ndinga ili ng'oe pale. Wakiwa barabarani, mchizi anapiga story na abiria tu, anawaambia kuwa hakumbuki chochote hadi hivi sasa, hajui hata kama aliwahi kwenda shule. Abiria walivutiwa sana na mshikaji hadi wakampa jina la Orubobo. Sasa abiria mmoja akawa amefika alipokuwa anaenda, akalipa mkwanja wake kisha akashuka. Kwa nini umenipa pesa ndogo hivi? Hii ndio nilikuwa nayo mimi, sijali, naomba pesa yangu. Pisi akataka kuleta vurugu pale unaambiwa, lakini mchizi akawa amemzuia na akamtaka bibie asepe tu pale. Bibie alifoka sana pale unaambiwa, lakini William akajifanya kama ameugua vile. Mwisho mambo yakawa sawa, wakaendelea na safari. Baada ya hekaheka za siku nzima, wamefika nyumbani hapa. Leo Pisi ana furaha kinomu unaambiwa, maana amepata maokoto ya kutosha yani. Akawa na hesabu tu, furaha ni kubwa unaambiwa. Leo mgodi umetema yani. Vipi leo tunaweza kula vizuri eh? Ndiyo, leo tutakula dagaa. Mchizi akashangaa kinoma yani. Tulia wewe, dagaa ndio chakula bora cha Krismasi wewe. Kuna kitu nataka kuongea na wewe. Kuna kitu umekumbuka? Hapana, kufanya kazi na wewe leo ndio nimejua kazi yako ilivyo ngumu. Siku moja tu ndio unaongea hivyo. Kuna watu wakorofi kinoma yani. Mchizi akamwambia kuwa haupasi kuwa mkorofi kwao, chukua muda kwanza kabla kugombana nao. Mchizi akamweleza kuwa ukorofi haujawahi kutatua matatizo. Akamkumbusha siku ile amempiga, kama angekufa ingekuwaje. Mchizi akamwambia kuwa muda mwingine mtu akimchokoza basi ahesabu 1 hadi 30 ndio achukue maamuzi yake. Bidada hakukubaliana kabisa na mwana unaambiwa. Hivi unajisikiliza kweli wewe? Bidada akasepa. Utaishia jela nakwambia, shauri yako wewe. Leo Pisi yuko zake barabarani anatembea na William, wakakutana na Ivoni hapa. Vipi nakujua? Hauwezi kunijua kwa sababu ya huyo mjinga. Ungekuwa mochwari wewe nakwambia. Pisi akamind kinomo naambiwa. Una akili kweli wewe? Unasema labda baba yako na mama yako ndio hawana akili. Hapo akawa amemtibua kabisa Pisi. Williams akapambana kuwatuliza pale, akamuomba Pisi ahesabu hadi 30 ndio achukua maamuzi. Mwisho akafanikiwa kumtoa Pisi pale. Wamefika nyumbani, mchizi akataka kujua kwa nini anakuwa na hasira hivi na anatamani kupigana kila wakati. Bibie ikabidi ampe historia ya maisha yake mchizi. Pisi akamwambia mchizi kuwa familia yao ilikuwa yenye furaha sana mwanzo, lakini furaha yao ilikatizwa baada ya baba yake tu kulazimishwa na ndugu zake aoe mwanamke mwingine. Mama yake akawa amefariki kwa presha, na hapo ndipo matatizo yalipoanzia. Mshua wake akawa anamkwepa kwepa tu, huku akimwambia kuwa akimuona anamkumbusha mama yake. Mwisho akamuoa mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Maria. Ehe, nini kilitokea baada ya kumuoa Maria? Maria aliolewa akiwa na watoto wawili. Alininyanyasa sana yani, na baba wala hakujali kabisa. Bibie aliongea maneno ya uchungu sana unaambiwa. Mchizi akataka kujua mzee wake yuko wapi kwa sasa. Alishafariki, hakuniachia chochote yani, kila kitu kilichukuliwa kwangu. Kitu pekee ambacho kilibakia kwangu ni hii nyumba tu ambayo napaswa kuilinda sana. Nimejifunza vitu viwili kwenye historia yangu: jiokoe mwenyewe kwanza, Maana hakuna ambaye atakuokoa na kupambana ili kukipata unachokitaka. Maneno yale yalimuumiza sana mchizi, lakini akamwomba tu aache ukorofi. Mwisho bibie akaonyesha kukubaliana na mchizi. Leo kumekucha kazini, wanapiga stori za hapa na pale, unaambiwa. Mara ghafla mteja akatokea, mwana akakimbia chap kumwahi aingie kwenye ndinga. Mchizi alipiga sana debe, unaambiwa. Amebaki mtu mmoja, wale wa Mbagala, wa Mbagala. Watu wakajaa fasta tu na chuma kikang'oa. Mchizi leo anatembea zake barabarani, kila mtu anamuita ili amsalimie, na hii inatokana na kazi yake nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Wateja wake wanamkubali kinoma yani. Upande wa pili huku afisa wa polisi leo ameleta ripoti kuwa hawajamuona William wala kusikia wapi ambapo alipo, lakini mama hakuwa anamuelewa kabisa, unaambiwa. Mwisho afisa akawaambia kuwa wameposti kwenye mitandao, wasio na wasiwasi watampata tu kijana wao. Leo tena mzee kama kawaida yake amekuja kuchukua pesa yake kabla ya muda ambao walikubaliana, akawa anafoka kinoma kama kawaida yake yani, nipe hela yangu au kama vipi nipatie funguo yangu ya gari. Bibie akawa anajitetea tu pale, lakini mzee hakuwa anamuelewa kabisa. Mchizi leo akashindwa kuvumilia mara hiyo, naambiwa. Akamfuata Peace, akampokonya funguo za gari na kumpatia mzee. Mwache aondoke, kwa nini anakunyanyasa? Najua utapata tajiri mwingine atakayekupa gari na ataheshimu makubaliano yenu. Mimi namnyanyasa, unadhani kuna mtu atampa gari huyu? Naweza kumpigia mtu sasa hivi na akampa gari. Nani atafanya kazi na wewe hivi? Mzee akamind kinomo, naambiwa. Kama vipi, chukua gari yako sepe. Mzee akarudisha funguo kwa hasira. Nitasubiri pesa yangu Ijumaa. Unajiita amani na huna amani kwenye maisha yako, mpuuzi wewe. Mzee akajichenga, umewezaje? Anaujua udhaifu wako, kwa hiyo alikuwa anautumia kama faida kwake. Peace alimshukuru kinoma mchizi. Mchizi akamwomba bibie akawaombe msamaha watu ambao amewakosea. Akaanza na huyu mchizi ambaye alimpiga siku ile stendi, akamuomba msamaha, lakini mchizi akamwambia kuwa ili amsamehe basi anapaswa kupiga magoti. Bibie akatii sheria, mwisho mchizi akamsamehe. Akaja kumwomba msamaha pia mama yake Yvonne. Walishangaa kinoma kuiona hii hali, lakini mwisho wakamsamehe tu. Akamuomba pia msamaha mchizi wake Joseph, naye pia akamsamehe. Leo bibie anacheza karata na mchizi hapa. Akaingia Joseph akaomba zungumze na Peace mara moja pembeni. Amekuja kumuonyesha picha ya mwana. Ile mchizi anataka kuingia ndani tu, akaitwa jina lake Williams. Mchizi aligeuka, wote wakashangaa kinomo naambiwa, umeniita Williams? Umejuaje kuwa jina langu ni Williams? Ulitudanganya kuwa haulikumbuki jina lako eh? Kwa nini niwadanganye? Umejuaje kuwa jina lako ni Williams? Ni jina ambalo kama nalijua hivi. Joseph ikabidi amuonyeshe mchizi kitu ambacho amekiona kwenye mtandao. Hapo ndipo kumbukumbu za mwana zikaanza kurejea sasa. Ulinipiga ukaniumiza ujue. Kama uligoma kunilipa pesa yangu je, ulitegemea nifanye nini? Mchizi akaomba simu ili ampigie mama yake, lakini mtandao ukawa unazingua tu. Ikabidi Joseph anyanyue simu kuutafuta mtandao. Upande wa pili huku mama akawa anapokea simu za watu mbalimbali wakitaka awatumie pesa kwanza ndiyo wampe mtoto wake. Akazidi kuchanganyikiwa naambiwa. Rafiki yake William akaingia hapa. Kuna habari njema mama, kuna mtu ameniambia alimuona William anaelekea Irejesha, lakini hajui wapi ambapo aliishia. Mama akamtaka mchizi alale hapa ili asubuhi waelekee huko kwenda kumtafuta mchizi. Upande wa pili huku mtandao umekubali. Mchizi akawa anampigia mama yake simu, lakini mama akawa haokoti simu kabisa. Mwisho akakumbuka namba mfanyikazi wao wa ndani, akawa amempigia. Bi mkubwa aliposikia ni mwanae amepiga, akaichukua simu kwa nguvu naambiwa, akitaka kujua mwanae kama yupo hai na yuko wapi. Mchizi akamweleza kilichotokea baada ya kufika hapa. Okay, kesho asubuhi tunakuja hapa kukuchukua, sawa? Usiondoke. Masela walipoona mchizi anatoka kwenye familia tajiri walifurahi kinoma yani. Huku nyumbani pia shangwe ni kubwa kinoma naambiwa. Mchizi aliwaeleza kila kitu ambacho kilimfanya afike hapa na nini kilimleta huku. Kwa nini uliondoka bila kumwambia yeyote? Project ilikuwa bado haijakamilika, lakini nimejifunza kitu hapa. Ulitakiwa kumwambia walau mtu mmoja kabla hujaondoka wewe. Mchizi akawashukuru wote, lakini mama, bado sijamaliza project. Mama akagoma kinoma, hamwachi mwanaye hapa. Unapaswa kwenda kwanza nyumbani na baadaye utarudi. Mwisho mchizi akamkumbatia mshikaji wake Peace, maana walizoeana kinoma yani. Wakati bi mkubwa anaondoka, Joseph ikabidi aombe maokoto kidogo. Bi mkubwa hakuwa na hiana yani, akamwachia mwana maokoto. Sasa siku zikawa zimepita na mbiwa, wahuni wanapiga zao soga tu hapa stand. Ghafla likaingia bonge moja la ndingu na mbiwa, likapaki pembeni pale, akashuka mwamba huyu. Walipomuona kuwa ni Williams wakamkimbilia kinoma, ni mikumbato tu na mbiwa. Mchizi ameunyuka usuti fulani hivi wa kwenda na mbiwa, nimekuja kuwashukuru, mmenifanya hapa pawe nyumbani yani. Mchizi akachoma cheki ya milioni 20 ya Nigeria. Peace akawa amezimia kwanza, Joseph naye akaunga tela, shangwe likatawala palo na mbiwa. Mchizi akamtaka Peace aanzishe biashara yoyote ambayo anaitaka yeye. Bibie alifurahi kinomo na mbiwa. Mchizi akatoa koti lake akaanza kazi yake ya ukonda tena. Siku zote naambiwa usisahau ulipotoka au usiwasahau washikaji ambao uliishi nao kwa kipindi chote ambacho ulikuwa na shida kabla hujafanikiwa. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu, linaitwa Trenches Kid. Mimi naitwa Rio. Endelea kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV.